That we walk in His way. God being our Father, His desire is that we walk in His way. But as we know, as human beings, sometimes we are fond of doing things that the Father does not want. We are fond of going in ways that are not right with what the Lord wants us to be. We are fond of going astray, of going in ways that are not pleasing to God. And because God loves us, because correct us. Praise the name of the Lord. So kwa sababu Mungu anatupenda, lazima akaweze kuingilia kati ili akaweze kutucorrect, ili akaweze kuturejesha katika shinda. Kuna wakati wana wa Israeli wanamwambia Mungu, "Mbona ukatushinda mbele ya maadui zetu?" So kumaanisha kwamba hata ingawaje Mungu aliwapenda, lakini kuna wakati aliruhusu jaribu likaweze kukuja, aliruhusu wakaweze kushindwa vita, aliruhusu wakaweze kupigwa ili akaweze kuwarejesha katika ile njia ambayo yeye Mungu alikuwa anataka. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So whenever God corrects you, He is not hating you, but it is because He loves you. Wakati ambao Mungu anakurekebisha, sio kwamba Mungu anakuchukia, lakini ni kwa sababu Mungu anakupenda. Hallelujah. You know, many a times when we are corrected, hata tu kama mwanadamu, ukikorektiwa na mtu, kama hauna ile moyo wa kuona upendo zaidi ya hiyo correction, utaona ni kana kwamba huyo mtu anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Hata shuleni wakati tulikuwa tunaambiwa na mwalimu, anakuambia na hii njia sio mzuri, wakati mwingine anakunyorosha kiboko, ulikuwa unatoka hapo umekasirika, unaona vile huyo mwalimu anakuchukia, unaona vile huyo mwalimu ni mbaya. Wakati mwingine tunawapea majina, tunawapea majina kwa sababu tunaona ni kana kwamba wanatuchukia, tunaona ni kana kwamba hawataki hata tusome. But nowadays when we meet those teachers, we say, "Kwa sababu ya kile kiboko ulinichapa, kilinisaidia siku hizi niko mahali. Kwa sababu ya kile kiboko ulinichapa, kilinitengenezea maisha. Kwa sababu ya kile kiboko ulinichapa, kwa sababu ya yale maneno ambayo uliniambia, sio kwamba ulikuwa unanichukia, lakini ulikuwa unafanya hivyo kwa sababu ya upendo." Hallelujah. So many a times we don't want correction. We don't want to be disciplined. But I want to tell you that many a times God will discipline us. Many a times God will correct us. Na wakati mwingine discipline ya Mungu sio rahisi, iko na ugumu. Wakati mwingine correction ya Mungu sio rahisi, iko na ugumu, lakini lazima tukaweze kukubali. Hallelujah. I want us to go to the Bible in the book of Job. In the book of Job. In the book of Job, chapter number 5. Job chapter number 5, verse number 17. Job 5, verse number 17. The Bible says, "Behold, blessed is one who God reproves. Therefore, despise not the discipline of the Almighty." 18. "For he wounds, but he binds up. He shatters, but his hands heal." Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that blessed is the one who God reproves. Amebarikiwa yule ambaye Mungu Anamrekebisha. Hallelujah. Blessed is the one who God reproves. Therefore, despise not the discipline of the Almighty. Usidharau ama usione ni kana kwamba ni chukizo, ama usione ni kana kwamba Mungu hakupendi wakati ambao anakurekebisha. The Bible says that blessed is the man or blessed is the one who God reproves. To reprove ni yani ulikuwa unaenda katika hii njia, alafu kwa sababu Mungu hataki uende katika hiyo njia, anajaribu kukuondoa katika hiyo njia ili akaweze kukuleta katika ile njia ambaye yeye Mungu mwenyewe angependa ukaweze kuwa. Na unajua mwanadamu, when you are focused to do something and then somebody comes and tell you this what you are doing may not be right or it's not right, I want you to do this. Wakati mwingine unaona ni kama huyo mtu, yani huyu mtu aoni chenye ninafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yani huyu mtu aoni vile nimejitolea, huyu mtu yani ananidharau. Lakini Biblia inasema kwamba na amebarikiwa yule ambaye Mungu atamrekebisha. Blessed is the man. So we are not just blessed by having good things. We are not just blessed by having money. We are not just blessed by having cars, by buying land. But the Bible adds another blessing to our lives, that he who God reproves is a blessed man. Hallelujah. And it continues to say in verse number 18, for he wounds, but he binds up. Yani Mungu ni yule anakuwekea kidonda na bado anakifunika. Bwana Yesu asifiwe. Anakuweka kidonda na bado anakufunika. Lakini nataka uelewe kwamba kile kidonda ambacho Mungu anakuweka sio kwa sababu ya kukuchukia, ni kwa sababu kuna mahali anataka kukuokoa. Praise God. You know, we've heard sometimes mtu anasema alikuwa asafiri na gari fulani, lakini yani kuna kitu kikafanyika, hata pengine huyo mtu alijitega akaanguka, ikabidi apelekwe hospitalini, and then later anasikia kwamba lile gari lenye alikuwa aingie lilipata ajali. Lakini wakati ambao huyu mtu alianguka, pengine alijiuliza, kwani nilikuwa naanguka Mungu akiwa wapi? Mbona Mungu ameacha nikaanguka? Lakini kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu alikuwa anakuokoa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapanga safari, kuna mahali unataka ukaweze kuelekea, lakini jambo linatokea. There are people even who have been conned money, but later you come to realize mahali ambapo ulikuwa uende, wale watu ambao walienda mahali pale pengine walikufa ama waliingia katika mambo mabaya. Lakini wakati ambao pesa zako zilipotea, ulikuwa unamuuliza Mungu, Mungu mbona ukaruhusu fedha zangu zikaweze kupotea? Lakini Mungu alitumia hicho kidonda ili akaweze kukuokoa na mabaya ambayo yalikuwa yakaweze kutokea mbele yako. Praise the name of the Lord. So the Bible says that he wounds. Yani Mungu anakuweka kidonda, and then after wounding you, he again binds it. Bwana asifiwe. Yani Mungu ni kama mzazi. Unajua ukiwa mzazi, mtoto sometimes huwa unamchapa and then unambembeleza, unamwambia baba, mama, si unajua dadi anakupenda, na unaona ako katoto kanafurahia. Na ako katoto hakajai sema we ni mbaya. Praise the name of the Lord. You know, sometimes we discipline our children. Personally, ninawaekanga viboko. Lakini ukiwauliza nani mzuri, watakuambia tu dadi ndio mzuri. Why? Because when I'm disciplining them, siwachapi kwa sababu ninawachukia. I'm not disciplining them so that to hurt them, but I am correcting them that they may go in a way or in ways that are good, in ways that are better. Praise the name of the Lord. So the word says that he wounds, and then after wounding, he binds up. He shatters, but his hand heals. He shatters, but his hand heals. Praise the name of the Lord. A story is said in one of these gospel books. The Bible says that there was a man, and this man was blind. And when Jesus and the disciples were passing, the disciples asked Jesus, "What made this man blind? Is it because the man sinned?" Je, huyu mtu alitenda dhambi ili akaweze kuwa kipofu? Yesu akawaambia, sio kwa sababu ya dhambi zake. Wanafunzi bado wakamuuliza Yesu, je, ni kwa sababu ya dhambi za wazazi wake ndiposa huyu mtu ni kipofu? Yesu akawaambia, sio kwa sababu wazazi wake walitenda dhambi, lakini huyu mtu ako hivyo kipofu ili utukufu wa Bwana ama nguvu za Bwana zikaweze kuonekana. Praise the name of the Lord. So sometimes in our blindness, it is not because of the sins, but because God wants to do something in our lives. Hallelujah. When you look at Hannah, the Bible says that the Lord had closed her womb. Ni Mungu ambaye alifunga tumbo la Hannah. Hannah was not just barren, but it is God himself who closed his womb. Praise the name of the Lord. And Hannah was crying to the Lord. Alikuwa anamlilia Mungu. I am sure hata Hannah pengine alikuwa anaona sasa huyu Mungu mbona ananifanya hivi? Mbona anaacha Penina akuwe na watoto? Mimi sina mtoto. Mbona Mungu ananiaibisha? Mbona Mungu hanipei uzao wa tumbo langu? Lakini kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anafanya, kwamba kuna wakati atabariki Hannah, kwamba mtoto wa Hannah atajulikana kote. And that's why we still read about Samuel. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But when you put yourself in the shoe of Hannah, you see the cry of this woman. You see, this is a woman who used to serve God. He used to go to the temple. He used to praise God. He used to cry to God. But for so many years, the Lord had closed her womb. Praise the name of the Lord. So sometimes the afflictions that we go through, the afflictions that we pass through, it is not that God hates us, but it is for the love of God. So that's why the Bible says that blessed is the man who God reproves. Blessed is the man who accepts that God to discipline him. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So do not despise the discipline of the Lord. Usidharau kurekebishwa kwa Mungu. Usidharau kurekebishwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. First Samuel chapter 4 verse number 3. First Samuel 4 verse number 3. First Samuel chapter 4 verse number 3. The Bible says, First Samuel 4:3, the Bible says, I'll read from verse number 1. And the word of Samuel came to all Israel. Now Israel went out to the battle against the Philistines. They encamped at Ebenezer, and the Philistine encamped at Aphek. Verse number 2, the Philistine drew up in the Israelites' camp. And when the battle spread, Israel was defeated before the Philistine, who killed about 4,000 men on the field of the battle. Verse number 3. And when the people came to the camp, the elders of Israel said, "Why has the Lord defeated us today before the Philistine? Let us bring the ark of the covenant of the Lord here from Shiloh, that it may come amongst us and save us from the power of our enemy." So the people sent to Shiloh and brought from there the ark of the covenant of the Lord of hosts, who enthroned on the cherubim, and the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, Were there with the ark of the covenant of the Lord. We can jump and go to verse number 10. The Bible says that so the Philistine fought and Israel was defeated, and they fled, every man to his home. And there was a very great slaughter, for 30,000 foot soldiers of Israel fell. Hallelujah. I want you to see Israel was a chosen nation. It was a nation that the Lord had chosen. But because of their disobedience, because they disobeyed God, because they did things that were not pleasing to God, Mungu akaruhusu kwamba maadui zao wakaweze kuwashinda. I want you to see kile ambacho wana wa Israeli wanasema in verse number 3: "Why has the Lord defeated us today before the Philistine?" It is the Philistine who defeated the Israel. But the Israelites understood that the wars we have been winning, it is not by our strength. It is God who helped us. Na sasa wanasema, mbona Mungu akatushinda siku ya leo mbele ya Wafilisti? Despite the fact that God loved Israel, he disciplined them. He even used their enemies to discipline them. And even they went ahead, wakaleta sanduku la agano. But when you read verse number 10, the Bible says the war continued and the Israelites was defeated again. Praise God. Did God defeat the Israel because he hated them? No. But because he wanted to correct them. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata kama mpendwa wa Mungu unakosa pesa. Kuna wakati unajaribu njia zote unakosa pesa, ni kwa sababu kuna mambo Mungu anakuokoa kutokana nayo. Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible says when you pray, always say, "Let the will of God be done." Because there are things we pray for. Tukizipokea hiyo wakati zitatupeleka mbinguni. Kuna watu leo Mungu akiwapea hiyo pesa wanaomba zinaweza zikawaua. But because God sees, the Bible says that he sees the end from the beginning. He knows if I give you this, it may kill you. And therefore, he restrains from giving it to you. Not because of the hatred, but it is because of the love. Praise the name of the Lord. Therefore, I want to encourage you, brethren, this morning that God loves us, that even when he disciplines us, we must take the discipline of God as the love. Wakati ambao Mungu anatudiscipline, God can discipline you in any area. God can discipline you in the area of family. God can discipline you in the area of ministry. God can discipline you in the area of finances. God can discipline you in the area of your destiny. But take the discipline of God with love. Bwana asifiwe. Take the discipline of God with love. We who are serving in the ministry, there are times we have gone through battle. Mpaka unakaa hivi unaona ni kama watu tu wananichukia. Hadi unauliza Mungu, sasa mbona ukaniita? Mbona ukaniita niwe pastor? Mbona ukaniita nikutumikie? Sasa hawa watu ambao umenipea, ona vile Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo ni mapito Mungu anakupitishia ili wakati ambao utatokelezea, hakika utaona kama haingelikuwa ni Mungu, mimi singelikuwa mahali ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. So God disciplines us because he loves us. God disciplines us because he loves us. So the Lord bless us so much. We shall continue with that message during our lunch hour service. And I just want to say that whatever you are going through this morning, sometimes it's good to seek God and ask God, kile ambacho ninapitia ni kwa sababu yako Mungu? Kama ni kwa sababu ya Mungu, vumilia mpendwa, vumilia katika hayo mapito, vumilia katika hayo majira. The Bible says that he maketh everything good at his own time and season.
Vumilia hayo mapito ambayo unapitia. Kama yanatokana na Mungu, hakika kuna wakati utafika ambao Mungu atakuondoa na utaona kweli Mungu aliniokoa. So let's accept the discipline of God, just as our parent disciplined us, as our teachers disciplined us, as we can be disciplined in the church. God always disciplines us, not because of hatred, but because of the love that he has for us. So the Lord bless you so much. The Lord do you good. Let's meet during our lunch hour. Na Mungu awabariki, awatende mema. To our online viewers, may the Lord lift you. May the Lord meet your needs and everything that you are praying for. May the Lord answer it. That even now when you are going through that season, if it is God that you go through that season, may you go through it with honor and with the love for our Lord. Let's pray. Heavenly Father, we thank you. Father, we give you glory. Father, we give you honor. Thank you for this morning, Jehovah. Thank you for speaking to us, O God. Lord, it is our desire, Jehovah Jireh, that when you discipline us, O King of Glory, we shall take it with a lot of honor and a lot of love, Jehovah Jireh. Father, I pray for each and every one of us, those who are here and those who are watching us online, that mighty God, in our season of discipline, O God, you will give us the strength, O King of Glory, to wait upon you. You will give us the strength, O King of Glory, to continue trusting upon you, Jehovah Jireh. Father, we want to thank you for this new day. We want to thank you for this new week, Jehovah Jireh. I declare your blessing upon the lives of your people, O King of Glory, that this week will bring forth fruits in their lives, O King of Glory. That in this week, Jehovah Jireh, Lord, you will meet their needs, O King of Glory. Father, we lift ourselves before you, O God. We know that we are sinners, but by your mercy, O King of Glory, you have allowed us again to stand before you, Jehovah, my Father. Lord, we pray even for our nation, Jehovah Jireh, that this nation, Jehovah, we cover it by the blood of Jesus, Almighty God, that no plans of the devil shall prosper in this nation, Jehovah Jireh. That every weapon that has been fashioned against this nation, it will not prosper, my Lord. We pray for our leaders. We pray for the president. We pray for those who are in leadership position, O King of Glory. We lift them before you, Almighty Father. We pray for your wisdom. We pray for your knowledge upon their lives, O King of Glory, that as they lead, Almighty Father, oh dear God, we pray that, O King of Glory, the Holy Spirit shall guide them, O King of Glory. Father, from this altar, Jehovah, I declare healing even to those who are sick, my Father. By faith, may they receive healing in the mighty name of Jesus Christ. That every part of their body that is unwell, Jehovah Jireh, I speak healing in the mighty name of Jesus. Those who are waiting upon you, O King of Glory, I pray this morning, Jehovah, that may they see you in the mighty name of Jesus Christ, O King of Glory. Those who are waiting for you, Jehovah Jireh, in the area of finances, O King of Glory, may you open doors for them, O God. Those who are crying, Almighty King of Glory, I pray that you may wipe their tears, O God. Father, even as we leave this place, Father, we pray that let your blessing accompany us, O King of Glory. We want to thank you and we want to worship you. And it is in the mighty name of Jesus Christ, dear Lord, we pray and we believe. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely.